Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa Halidi Gangana. Kama kawa Gangana Info Channel tunakuletea vitu vya tofauti vya tofauti ambavyo pengine vinagusa jamii kwa namna moja ama nyingine tunaishi navyo. Tumetembea katika eneo la Mbagala rangi tatu jijini Dar es Salaam na tunakutana na dada ambaye ni mwathirika wa ugonjwa ambao pengine haujui sana. Of course unaweza kusema ni mpya, lakini anasema upo duniani. Unaitwa ugonjwa wa lupus. Anaitwa Hajrat Mohamed. Tuko nyumbani kwao hapa, tutafahamu mengi, historia ya maisha yake kidogo na ugonjwa na nini sasa kifanyike kuhakikisha kwamba wanapata nafuu ama wanasogeza hizo siku zao kwa matumaini mengi. Maanake wanasema hauna tiba. Pole sana Hajrat.
Asante.
Habari ya kwako?
Salama.
Muonekano wako huo, hiyo athari ambayo ipo usoni ni mwili mzima ama ni kichwani?
Oh, hii ni mwili mzima, ninaumwa kote kuanzia kichwani hadi sehemu za ndani zote za mwili.
Sehemu zote za.
Ndiyo, zote za mwili.
Sasa unaishi vipi maisha yako hapo sasa hivi? Kwa sababu tunaona mtu akiwa na vidonda tu vya kawaida, jua nini, kutembea sasa unatembeaje?
Kwa kweli ni changamoto, kwa maana nikisema changamoto, kuishi na ugonjwa huu sio jambo rahisi. Tunakutana na changamoto nyingi sana, kwa mfano kama mimi mwenyewe, yani mambo mengi sana yanakuwa yako yanapishana na mimi, fursa nyingi zinakuwa zinapishana na mimi. Changamoto kwa mfano, hata ukipanda kwenye daladala mtu anafanya kama anasogea hivi akijua labda anaweza kaambukizwa. Watu kunyoshea vidole. Kuna wengine mpaka leo hii labda unajua labda ni nani, I mean namaanisha wanasema vipodozi. Yeah, wanasema labda ni vipodozi ama ushirikina. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, ambacho ni ugonjwa ambao unavyouona kwa nje ni ngozi, lakini sio ngozi. Hii inaathiri mpaka ndani, misuli, mwili kukosa nguvu, vitu vyote hivyo.
Tuambie ugonjwa huo ni wa aina gani? Ugonjwa wa lupus upo kwa kiasi gani? Unasababishwa na nini?
Okay. Lupus ni ugonjwa ambao unatokana na kufeli kwa kinga. Kinga za mwili badala ya kulinda mwili zinakuwa zinashambulia mwili. Na athari zake zinakuwa sio ndani tu, maana zinaanzia athari ndani kwa kwenye kinga ambazo badala kinga kuzalisha virus zinashambulia organs za mwili, then inakuwa inatoka nje au inaweza isitoke nje, lakini inaathiri ndani na nje.
Wewe ina maana ulizaliwa hivyo?
Hapana, sikuzaliwa hivyo, bali nilizaliwa na lupus, yani ilikuwa iko ndani yangu, lakini kuna muda ndio ilikuja ikajionyesha.
Baada ya muda gani?
Nilizaliwa nikiwa salama, nilipofika kwenye miaka kama 15 hivi ndio ikajionyesha kiuhalisia kwamba ni lupus ya ngozi. Lakini before that sikuwahi kukutana na mazingira chochezi ya kuiamsha hiyo lupus ndani yangu.
Mazingira chochezi hayo ni yapi?
Mazingira chochezi hao yapo aina nyingi sana. Kwa mfano vile mnapoishi na lupus, unaweza ukafika sehemu labda ukabadilisha tu mazingira, hali ya tabia nchi tunasema. Kwa hiyo ile ukishabadilisha, kwa mfano ukitoka kwenye sehemu ya hali ya hewa ya kawaida ukaenda kwenye joto sana ama baridi sana, ile pia inaweza ikawa kichochezi cha kuamsha lupus ndani yako. Hiyo ni moja. Mbili, chemicals. Hivi vyakula tunavyokula, vitu hivi pia inachochea lupus kuamka. Tatu, tunasema nini, medicine reaction. Medicine reaction ni hizi dawa ambazo tunazokunywa. Kwa mfano unauma kitu fulani unameza kwa ajili ya kutibu, lakini mwisho wa siku kama una lupus afu ikienda ikakukataa inaamsha na mengineo. Sorry. Kwa hiyo nikisema ikiamsha na mengineo inakuwa ndo mtu ukishameza ile dawa labda kuna wengine wanawashwa sana, wengine labda mwili unatoka ngozi ama kuvimba, hiyo ndo medicine reaction. Na nne ni mawazo mengi, msongo wa mawazo. Yaani mawazo ni kitu ambacho tunakichukulia very simple, lakini kuna kiasi ambacho kikipituka yale mawazo ambayo unayawaza kila siku yasiokuwa na jibu yanaenda kuamsha na kitu kingine ndani yako.
Katika vyote hivyo, wewe ni kipi ambacho kilisababisha sasa lupus yako hiyo ianze kuonekana athari zake za nje?
Katika vyote hivyo mimi ni ile ya kwanza ya kubadilisha hali ya hewa. Maana nilikuwa nikiishi katika hali ya hewa ya kawaida kabisa ambayo ilikuwa na joto ya kawaida na baridi ya kawaida. Nikaenda kubadilisha, nikaenda sehemu ambayo ilikuwa ina baridi sana. Kwa hiyo ile baridi sana ndio iliyoamsha lupus.
Hajrat, kwa sasa una miaka mingapi na Tangu uanze kupata athari hizo za nje, ni miaka mingapi unaishi na hali hiyo?
Nimeishi na ugonjwa huu wa lupus ya aina ya DLE kwa muda wa miaka 13 sasa.
Kwa miaka 20 na
Nikiwa sasa hivi nina miaka 25. Naweza nikasema hapo kwamba maisha yangu yote, nisiseme nusu ya maisha hapana. Yaani ni maisha yangu yote ni kwamba nikiishi katika hali fulani hivi ya upweke, ya majonzi, ya ukiwa. Yaani ni maisha fulani hivi ambayo kunasema kama una sasa hivi unaniangalia usitaki hata kuyajaribu. Sio maisha mazuri kabisa. Sio maisha mazuri kabisa. Kuishi na lupus, watu ndio watu wanakuwa kama hivi, ukiniona wanasema ni ngozi. Ah, naumwa ngozi, ngozi haina athari sana. Ngozi haiwezi kaua, ngozi haiwezi kufanya. Lakini hapana, sio ngozi tu. Narudia tena, sio ngozi tu, ni kitu ambacho kiko so deep. Yaani hii ngozi yenyewe hata ukitibu kwamba irudie kama mwanzoni haina faida kama kutibu ndani yangu.
unapata maumivu
Ya, napata maumivu. Kwa mfano hivi nilivyofunga ninasikia maumivu. Hii movement ya mdomo ninavyoongea napata maumivu, nikipita juani napata maumivu. Hata ukitaka kulala ni vigumu kwa sababu sehemu zote hizi zote ukiweka hivi unaumia, ukiweka hivi unaumia.
sasa, na mavazi hayo ya stara pengine inaweza kuwa inasababisha joto zaidi.
Ni kweli joto pia ni kitu kikubwa sana ambacho kinazidisha maumivu mara mbili yake, ama kutoka kwa harufu mbaya, ama kuzidisha kidonda. Lakini sina jinsi. Kwa sababu gani nikisema sina jinsi? Siwezi kutoka bila kuvaa kitambaa. Hivi ninajifunga hivi naonekana uso tu, lakini comment ni nyingi sana. Nafikia hatua mpaka mtu unatukanwa kabisa. Nishawahi kutukaniwa mimi mamangu kwa ajili ya jinsi tu nilivyo huku usoni. Lakini huyo mtu ambaye anajaji bila kuuliza kitu, bila kutambua chochote anachokiongea, simlaumu. Lakini ndo naposema kwamba ukisema nitoe kabisa hivi itakuwa ni hatari, maana kote huku nimeumia, kote huku nimeathirika na ugonjwa.
Okay. Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Ni wa pili. Kwa bahati mbaya mmoja ninahisi nimemrithi yule wa kwanza, kwa maana yeye alishatangulia, kwa hiyo mimi ndo mwenyewe.
Alikuwa na ugonjwa?
Hapana, yeye tu ilikuwa tu kitu chengine cha kawaida.
Okay. Kuna wadogo zako?
Wadogo zangu wapo.
Unaishi na mama na baba?
Naishi na wazazi wangu wote, baba na mama na ndugu zangu. Na pia nachukua fursa hiyo hiyo pia kusema kwamba mimi toka nimeanza kuumwa na mpaka sasa nilipofikia, watu ambao walikuwa wakinipa moyo na wananipa moyo na kunisupport ni wazazi wangu. Na hawatoweza kutokea wengine kama wao, kuanzia baba, mama, ndugu zangu. Kwa hiyo bado hapo hapo narudia tena kusema kwamba ugonjwa wa lupus sio ugonjwa wa kuambukiza, kwa maana ninashare nao hawa vitu, lakini wote ni wazima. Lupus ni ugonjwa ambao unarithishwa, upo katika ukoo na upo katika damu, ni hivyo tu.
Upo katika ukoo na upo katika damu. Kwa hiyo inawezekana kwenye ukoo mkawa kwa muda huo watu watatu wanne ndani ya ukoo mmoja, ama inaweza akawa mtu mmoja baada ya muda tena. Umesha kupata historia nani alikuwa ameugua ugonjwa huu katika familia yenu?
Kutokana na maelezo ya kidaktari ya dokta mwenyewe alokuwa akinitibu nchini India, alinieleza kwamba ugonjwa huu unakuwa unajirudia katika karne. Yani it take times. Yani sio hapo kwa hapo. Kwa mfano mimi naweza nikazaa mtoto wangu akawa mzima. Mtoto wangu pia haja kazaa anaweza akawa mzima. Lakini baada ya muda mfupi ama muda mrefu baada ya mimi, yani historia yangu kupotea, sasa anakuja anazaliwa tena mwingine. Lakini ubaya wa lupus, mimi si nimezaliwa ya ngozi. Huyo mwingine anayekuja kuzaliwa anaweza kuzaliwa ya ngozi, ikaja kitu kingine tofauti kabisa kabisa.
Ama
Na hata nyinyi wenyewe mkawa mnashindwa kujua ni kitu gani, mnahangaika mahospitalini kitu gani, afu mnaambia ugonjwa huonekani, ugonjwa sio na nini. Kwa mfano moyo, matatizo ya moyo, matatizo ya figo, ya maji, ya damu kukauka mwilini. Yani kwa hiyo lupus inaenda sehemu nyingi sana, na kila mmoja anaweza kawa na aina moja ama mbili. Kwa maana hata mimi mwenyewe pia juzi nilifanya vipimo nikagundulika sasa lupus imeenda kwenye moyo. Kwa hiyo unaona hapo matatizo yanapozidi. Kwa hiyo haiangalii tu ngozi, hapana.
mwanzo wakati unaenda kutibiwa India, ulikuwa unatafuta ugonjwa gani ambao unaokusumbua, ama hapa hapa nyumbani ulishagundua kwamba una lupus na India labda ndo ulitegemea utapatikana dawa? Maana tunasikia wasema hauna dawa. Sasa India ulikuwa umeenda kufanyaje?
Okay, sawa. Kwanza nianze kwenye kujua huu ugonjwa. Kwenye kujua huu ugonjwa ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Sana sana sana. Kwa maana kwa hapa kipimo hakuna. Na nikisema hapa kipimo hakuna, South Africa ndo kulinipatia jibu ya kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa lupus na ni aina ya, nilifanya kipimo kupitia Muhimbili. Kuna mazingira fulani wanakuwa system fulani ambao wanakuwa unafanya kipimo pale, alafu wanavisafirisha, baada ya muda vinarudi kwa kupa jibu ni kitu fulani. Kwa hiyo kabla before ya hapo, nakumbuka ilikuwa ni 2007 nilienda Muhimbili kufanya kipimo, ikagundulika hamna ugonjwa. Yaani hakuna kabisa ugonjwa, yani hakuna kinachoonekana, lakini still mwili wangu ulikuwa niko dhoofu. Yani nikisema dhoofu, yani dawa, nilikuwa ni mgonjwa wa kitandani. Ushaelewa? Na pia baada ya hapo kwenye 2012 ndo nikarudi tena Muhimbili baada ya kuhangaika sana. Baada ya kurudi Muhimbili ndo ikaja wakawa kuna hiyo system ya kwamba kuna vipimo ambavyo vinakuwa vinasafirishwa. Kwa hiyo nikaenda kwa njia hiyo, vipimo vikarudi, ikawa ni lupus ya aina ya DLE. Alafu baada ya hapo nikabidi ndo niende kimatibabu sasa, baada ya hali yangu kuzidi kuwa mbaya, maana hali kadri ya siku zilivyokuwa zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Alafu asikwambie mtu kuguza kitu ambacho ulikuwa hujajua ni kitu gani ni vigumu, ni unahangaika sana. Kwa hiyo nilivyoenda kule India ndo kukutana na specialist wa lupus. Yaani huyo ndo aliweza kunifungua masikio yangu, kunielimisha, yani hiki kitu kiko hivi na unatakiwa ufanye hivi, fanye hivi ili at least uendelee kuishi.
Sema kwamba dawa hakuna.
Hakuna tiba.
Na hiyo ya tulizungumza mwanzo pale kuhusiana na ugonjwa unaweza katokea karne na karne. Tulifanya mahojiano na mtoto wa Masud Malcolm, naye ni ugonjwa wa kurithi, unaweza kukaa muda mrefu sana, baadaye anatokea mtu mwingine kwenye ukoo wenu anaugua tena hiyo. Kwa hiyo hiyo nayo ni kama hii ambayo anasema dada, lakini ile ni ya muscular dystrophy, ni misuli haifanyi kazi, amelala tu, hawezi kufanya kitu chochote. Dada unamuona anaweza kufanya kitu chochote, lakini anaumia, yani ana maumivu. Alituambia kwamba ameathirika sehemu nyingi sana za mwili wake, hadi sehemu zake za ndani. Na kuna kipindi sema kutembea damu zinatoka sababu ya michubuko.
Yeah. Kwa sababu ni kwamba mpaka ndani sehemu zangu zote zimeharibika. Kwa hiyo hata ukitembea ile movement tu unajikuta damu zinatoka, ambayo ilinibidi niwe natumia kila siku, nachoma dawa ya PPF hizi za kukausha, unachoma sindano, unachoma sindano, unachoma sindano, unameza sana dawa za kukausha vidonda, lakini mwisho wa siku unajikuta hakuna improvement yoyote. Ushaelewa? Kwa hiyo huu ugonjwa bwana ni ugonjwa ambao unakuwa unakuja kitofauti tofauti sana, hujibadilisha badilisha kila mara. Hata mimi mwenyewe unaongea na mimi, sinaona ni ngozi, lakini kuna kipindi huwezi amini siwezi kutembea. Na lala naamka, connection ya miguu hakuna kabisa. Ninasaidiwa kubebwa mpaka kupelekwa chooni. I mean, namaanisha kupelekwa msalani. Yaani hali ni mbaya, sio kwa unavyoona tu kinje nje kijuu, lakini mgonjwa wa lupus ni sana nikisema ni ugonjwa wa hisia sana. Mpaka ninavyokuhadisia hivi wewe mwenyewe unatakiwa ama at least labda uelewe nini kinachokiongea, kweli inawezekana ni kweli yule. Mbona sasa hivi pale kakaa? Kweli kuna siku anaweza kashindwa kutembea. Ni ndoto, lakini ni kitu ambacho kiko reality. Sio kutembea. Juzi tu mkono ulikuwa umekakamaa. Haukunji, haukunjui. Hata simu siwezi kushika. Kula nikawa nalishwa au nitumie mkono wa kushoto. Hiyo ni lupus. Ukiachana hivyo, kuna siku naweza nikaamka siwezi kuongea. Sina connection ya mdomo, yani mdomo haufunguki, haunyanyuki kabisa. Kuna kipindi nilipata changamoto, nilikuwa kwenye familia moja ambayo ilikuwa ni ndugu zetu, lakini walikuwa hawajai kuishi na mimi na hawanijui mimi. Lakini yani jana yake, a day before that day, jana yake ni kwamba nilikuwa nimeongea tu vizuri kama kawaida, piga story nini, nilivyolala nilivyoamka siwezi kuongea. Naambia kwamba niletee pena karatasi, wakajua nina act. Ushaelewa? Ikawa changamoto sana siku ile, mpaka baada ya masaa fulani yapite. Unaweza ukajikuta siku nzima unakuwa na hiyo hali ya kutokutembea, au mikono inashindwa kufanya kazi, au connection ya mdomo haipo, unashindwa kuongea. Kwa hiyo hiyo ndo lupus, ni ugonjwa wa hisia.
Changamoto zote hizo unazokumbana nazo, saa nyingine unakuwa kwenye hali ngumu sana, lakini baadaye unabadilika, unapata nguvu. Unapata wapi ujasiri huo? Nini ambacho kimekusababisha uwe na ujasiri huo, na pengine wagonjwa wote wapo kama wewe?
Asante kwa swali nzuri. Kwa hizi changamoto zote ninazozipitia, kwa changamoto zote ambazo ninazozipitia, kupitia hizi changamoto zinanipa mimi ujasiri wa kusema ninahitaji kuwasaidia na wengine. Kwa maana kama mimi niko hivi, wenzangu wakoje? Na Kupitia taarifa ambazo huwa nazipataga ni watu wengi sana wanakuwa wanafariki kutokana na ugonjwa au wanakuwa wanapata sana tabu kutokana na huu ugonjwa, japokuwa ni ugonjwa ambao unakuwa katika watu 100 unaweza kumpata mmoja. Yani ni it's a rare disease. Sio kwamba yale magonjwa ya vitititi, hapana. Kwa maana unaweza katika 100 ukampata mmoja. Na ndio maana naamini kwamba kuna watu wanahitaji msaada kusaidiwa kama mimi. Yaani kusaidia inaanzia kuanzia katika mawazo. Ushaelewa? Kuna ile mtu ukiongea naye tu unamuencourage anapona. Unajua kupona ni imani. Imani yako ikikubali kama wewe umepona, naamini unaweza ukafanya jambo. Naamini unaweza ukafikia malengo yako yote. Ndio kama mimi hapa. Kwa hiyo mimi kutokana na hizi changamoto zote, kutengwa na jamii, kutokuthaminika, kuna wakati mpaka nikasimamishwa masomo yangu kutokana na hali yangu. Wakasema labda naweza kaambukiza wanafunzi. Labda
Hapo kwenye elimu kidogo uliishia kiwango gani cha elimu?
mimi mwanzo nilisoma mpaka kidato cha 4, lakini kidato cha 4 nilibadilisha shule karibia 3. Ilikuwa ni kukatakata tu kuungaunga ili nimalize ile form 4. Nikaja nikasoma nikasomea na uandishi wa habari. Na baada ya kumaliza tu ile nilipomaliza, nilipotoka field, hali yangu ikazidi kuwa mbaya kiasi cha kwamba yani sielewi niongeeje.
Hapo kwenye kutengwa, wakati unaanza kuugua, labda marafiki, umemtaja baba na mama kama watu wako wa karibu ambao ndo hakuna mtu mwingine yoyote. Kwa nini umesema hakuna mtu mwingine yoyote? Wale rafiki zako wa karibu kabisa?
Katika huu ugonjwa nilipata changamoto kama hiyo ya kutengwa na jamii ama na watu wa karibu, na automatic ipo kwa mtu yoyote yule ambaye anauguliwa na lupus. Kwa nini nikisema hivyo? Kwanza ugonjwa huu ni sasa na ugonjwa ambao mtu akiumwa yoyote huwa anajihisi kama mzigo. Kwa maana nikisema mzigo, nina miaka 25 nimekaa tu nyumbani. Siingizi kitu, siwazi chochote, sina uwezo wa kufanya chochote, ni familia yangu. Na ndio maana nikasema ni familia. Yaani wale watu ndo ambao walinipa mimi ujasiri, nguvu ya kwamba nitamani na mimi nifikie kitu fulani, na mimi na hamu ya mimi na mimi niwasomeshe wadogo zangu, na mimi nina hamu ya kufanya kitu fulani, na mimi nina hamu ya kuja siku moja nikaa kiongozi wa kitu fulani. Lakini kutokana na hali yangu jamii inaona hapana, huyu hawezi. Lakini la hasha. Na kwa upande mwingine, upande wa marafiki kuna mfano mdogo tunaweza nikasema shuleni ilikuwa mwanzoni ile wakati tunaanza, unajua ile masuala ya preform 1, kwa sababu walishasema preform 1 wewe umechelewa unaingia, si ndio? Guy new kama total ushasoma. Yaani kabisa nikawa nasikia watu pembeni, wanafunzi wenzangu kusema usimsogelee huyu anaambukiza, usimsogelee. Ushaelewa? Hiyo hali nimesoma nayo mpaka nimemaliza form 4. Nilichukulia kama ni kitu cha kawaida.
Na watu hiyo usimsogelee anaambukiza, wengine walitafsiri kama ni ugonjwa gani?
Ushaelewa? Na wengine walitafsiri kama yani nahisi ni usui, waliona ni allergy, ni fungus. Unajua ni ile stage ambayo kila mtu hajui ni kitu gani.
Sema labda ukimwi nini?
Wapo ambao wanawaza ni ukimwi, kwa maana kuna time mpaka nywele zinyonyoka, zinaondoka.
Kwa sababu hata wewe unaona
Na unanitazama sasa hivi, naweza nikasema hivi unavyoona kichwani, kuna kipindi nilikuwa nikienda hivi hivi shuleni. Shelewa.
wanafunzi wenzako itabidi wakimbie.
Of course ni changamoto. Yaani kwa maana hata ile ukikaa darasani unajihisi uko dunia peke yako. Unahisi wa nyuma na kudiscuss kitu gani? Hii pia ilikuwa ni changamoto katika shule ambazo nilikuwa nikisoma. Shule ambayo nimekutana nayo ambayo walisema sisi haturuhusu mtu hata kuvaa. Unajua ndugu yangu, kile kitambaa kinachoitwa Dailek cha pembe tatu. Tulifikia mpaka kuomba, wazazi wangu wakaomba nivae kile kitambaa tu nijifunge. Wakasema sisi hatuwezi kukubali. Kwa hiyo ikanilazimu nisome hivyo hivyo.
Pole sana.
Na nashukuru pia Mungu akanipa huo ujasiri na nikasoma nikamaliza. Japo mpaka baadaye kabisa shule ya mwisho ndio ilikuja ikanipa at least, wakanielewa, wakaniruhusu kuvaa hijabu. Lakini mwanzoni ilikuwa ni vigumu sana kuvaa kitu kama hicho. Tena mtu anakuambia sisi imani yetu hairuhusu mtu kuvaa. Tukaambia hata kama imani yenu, lakini huyu mtu alianza kusoma shule hii, mlikuwa mnamjua vizuri, ni alikuwa wakati anaanza hapa hakuwa katika hali hii. Kwa nini mnashindwa kumruhusu kuvaa hata dialect? Wakashindwa na ada nikarudishiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia.
Pole sana.
Asante.
Haukuwahi kuwa na watu waweza kusema Hajrat ni msichana, haukuwahi kuwa mahusiano labda boyfriend wako naye kukimbia ama ni nini, haukuwahi kuwa kwa mahusiano?
Vitu kama hivyo vipo automatic. Kwanza hataki kusogelea wewe the way jinsi ulivyo hivyo ni nani? Labda wewe ana moyo wa dhahabu. Yeah. Ushaelewa? Nikisema labda awe na moyo wa dhahabu, maana watu
Utarajii kuwa na mwenza, kukolewa?
nikisema labda awe na moyo wa dhahabu kwa maana vijana wa siku hizi wanapenda show off. Ushaelewa? Atoke na wewe aende disco, atoke na wewe ataka aende sijui wapi kwa rafiki zake, kuna birthday aende na wewe. Hivi, je, atakubali kutembea na wewe hivi? Na la hasha, siwezi kusema kwamba sitarajii kuwa na mwenzangu. No. Natamani hata sasa hivi. Lakini nani? Labda naweza nikatoa sasa hivi ofa. Lakini nani? Na anaweza akatokea, siwezi kukata tamaa. Ya Mungu ni mengi, lakini inakuwaga inataka moyo kwa kweli, inataka moyo.
Kuna kitu chochote ambacho kinawakusanya wagonjwa namna hiyo? Mnajijua, umesha kukutana na watu hao, labda kuna taasisi ama ni nini ambacho kinasema hawa ni wagonjwa wa lupus? Maana tunaona makusanyiko ya wagonjwa wa kifua kikuu.
Upande wetu sisi wagonjwa wa lupus kwa namna moja ama nyingine, mimi binafsi baada ya kupitia hizi changamoto zote, kuyajua haya mambo yote kupitia sana ni specialist wa lupus kule nchini India, ya nikaja nika research na hapa nikagundua kwamba hakuna, na kama hakuna nikajitahidi mimi kama mimi nianzishe hiki kitu. Nikaweza kuanzisha hiki chombo na kimesajiliwa kabisa kitaifa, kinajihusisha ama kina deal na masuala yote ya ugonjwa wa lupus. Ya kinaitwa Lupus Awareness and Support Foundation, kwa kifupi LASFI. Kwa hiyo chombo hiki tunachokifanya sisi ni kutoa elimu kama lupus awareness, kutoa elimu ya ugonjwa huu na pia kuwagundua hawa wagonjwa kwa kuwapatia support.
Gundua
Wagonjwa wapo kama nilivyokuambia, katika 100 yupo mmoja. Wagonjwa wapo kwa toka nilivyoanza hizi harakati, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10, mpaka sasa hivi wapo wagonjwa karibia 12 ambao tunajuana. Ushaelewa?
unakutana na changamoto gani kwenye kufanya harakati hizo za kutoa elimu, kwa kukusanya taasisi yako hiyo?
Changamoto ipo kwa sababu nataka nikwambie kwamba kufanya hiki kitu hulipwi, ni wewe mwenyewe kujitolea. Unajua ukishaita kitu volunteer, kuna mtu mwingine ni mzima kabisa ni hawezi. Sembuse mtu ambaye ni ana matatizo ya kiafya. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakuwa najikuta ni mimi mwenyewe all the most. Mimi mwenyewe ninahangaika, mimi mwenyewe ninatoa hiyo elimu, nahangaika huku na huku. Jua na mimi ninashinda nalo, napambana nalo, lakini yote 9 10 na kwamba naamini kuna watu ambao wanahitaji hii elimu kwa kweli, wanahitaji. Kwa maana hata kuna siku nilikuwa natoa elimu kwa binti mmoja, akaniambia kwamba kwao wao kijijini kwao kulikuwa kuna mtu kama mimi. Yule mtu akawa anamfananisha kama ni kitu kibaya sana. Yaani sijui hata nitumie jina gani, lakini walikuwa wanamuita kama ni mtu kama mchawi hivi, ushaelewa? Kwa maana ilikuwa kila siku akiamka mwili wako unazidi kumomonyoka, unamomonyoka, yani humsogelei. Alikuwa ni mtu mzima sana, ni mbibi. Kwa hiyo ikawa ile mtu ukifanya tu kitu kibaya, watu wanasema muone yule mfana na mtu fulani, wanamuita yule mbibi. Mwisho wa siku hata siku alivyofariki walifanya kumzika, yani hata wakumgusa mwili wake walimsukuma na mti migogo, yani kumsukuma mpaka kuingia kaburini. Imagine. Kwa hiyo ni kwamba elimu inatakiwa sana.
Yule ambaye anatazama kama anapenda kusaidia, wewe unapatikana vipi?
Mimi ofisi zangu zipo Sinza A. Nikisema kama I don't know, nitakuwa nipiga promo. Yaani ofisi zangu zipo
Ongea tu, sema tu moja kwa moja direct fulani, namba simu, watu wanataka pengine wapo ambao wanataka kukusaidia.
Okay. Kwanza tunaanza katika ofisi ipo ya hawa wagonjwa wa lupus ipo Mwenge, Rufungira. Na pia ukitaka kunipata mimi direct ama kunisaidia kwa hali na mali, sio mimi tu, pia kuna wagonjwa wengine, kuna watu wengine wananipigia simu Tanga kibao, wanataka wafuate waende kuangaliwa, wanataka na wao uende nikaongee nao wajue nini wafanye. Kwa hiyo unaweza kunisaidia ama kupitia namba 0656 30 23 93.
656 30 23.
93. Nataka kuirudia ni 0656 30 23 93.
Okay. Uliambia kwamba duniani vile vile sehemu nyingine wapo na watu maarufu sana.
Ulinitajia Michael Jackson, lakini hapo awali kuna baadhi ya wasanii wengine wakubwa unitajia. Hebu mkumbushe ambaye anatazama sasa hivi kwamba kumbe watu wengine ambao unawaangalia hujui kama wana ugonjwa huo. Baadhi yao ni wakina nani?
Okay, asante. Wagonjwa hao wapo ni celebrities ambao wanakuwa wanaishi na huo ugonjwa na imethibitishwa kabisa na wao pia wameweza kuconfirm. Wapo wengi. Kwa mfano Lady Gaga, huwezi ukaamini kwamba ni mgonjwa, Celine Dion, ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana ninaposema kwamba lupus ni ugonjwa wa hisia. Ni ugonjwa wa hisia sana. Wewe unapomuona tu ni pale ametoka, lakini kuanzia ile kutembea kwake, sisi hivi mimi ninavyoongea hivi, the way ninavyovuta pumzi napata maumivu. Hapa napata maumivu. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao sio mtu mpaka adondoke kitandani.
Hata wakina Kim Kardashian
Yeah, Kim Kardashian, Tony Nixon, I mean Tony Nixon. Yeah, Snoop, mtoto wa Snoop Dogg pia anayo mtoto wa kike yule anayo, anaishi nayo lupus na nani?
pale
Nimeshasahau.
kile kifo cha Michael Jackson ilikuwa ni sababu ya lupus.
Yeah, ni sababu ya lupus.
Kwa sababu ile watu wanasema kujichubua ama nini, kubadilisha ngozi.
Kupitia nani Google search na kwamba inaonyesha kwamba lupus ilikuwa nayo ndani yake, anaishi nayo. Kwa hiyo ile kutumia vile kufanya, alikuwa akifanya plastic surgery. Zile plastic surgery alizokuwa akizifanya ni kwa ajili ya kuondoa shelewa yale makovu, maana ilikuwa kabisa alama.
Ndoa.
Kuna moja ya picha naweza kuonyesha za Michael Jackson zikaonyesha kabisa alama, ambayo alama kama hii ambayo tunaita katika lupus tunaita butterfly shape, alikuwa nayo kabisa.
Kumbe ilikuwa si yeye kwamba anataka kubadilisha rangi ya weusi kwenda weupe, bali alikuwa anatoa ugonjwa, alikuwa anaficha, yani kama kuondoa, kusafisha.
Ya, haikuwa hivyo. Yaani yeye ilikuwa lengo lake ni kusafisha ile ngozi yake irudi kuwa vizuri. Lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa akipambana na kitu kikubwa sana ambayo ni lupus ndani yake. Kwa hiyo lupus kadri anavyozidi kupambana nayo mwisho wa siku ndio ikazidi kumuaffect zaidi.
Ajua ulisema kuna kipindi uliwahi kufanya interview ya kazi wakakutosa.
Ni kweli. Kwa mfano ukikutana tu na mwajiri kama hivi, sio kazi tu, chuo, kuna chuo kimoja mpaka leo hii ada yangu ipo. Ushaelewa? Akaniambia, dada, hivyo una uwezo wa kusoma hapa? Nikamwambia profesa, kwani hapa mnaangalia uzuri au mnaangalia akili ya mtu? Kwa hiyo unajikuta kuna sehemu nyingi sana ambazo nimekataliwa, nimebaguliwa kutokana tu na jinsi nilivyo. Kumbe huu ni ugonjwa ambao sijajitakia na nimezaliwa nao. Na alafu mbaya zaidi, lupus anaweza akaumwa mtu yoyote yule, haijalishi rangi yake, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni mfupi au mnene, yoyote yule anaweza akaumwa na lupus. Na pia katika, naweza kaendelea hapo, katika list ya majina ambao watu ambao wanaishi na lupus ama wengine washafariki, naweza nikasema mtoto wa Zuma, Hon Zuma, ambaye huyu Jacob Zuma alikuwa rais wa South Africa, mwanae Zuma ambaye anaitwa Vusi Zuma alifariki na lupus.
Jacob Zuma alikuwa rais Afrika.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo hapa Tanzania, wapo pia, lakini wengi wamefungiwa, wengi wanaonekana ni aibu ama laana kutoka nje. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa ni wakati ambao sisi umefika, sisi kama Watanzania tushikamane katika hili swala. Tuone kuna umuhimu wa hiki kitu kuonekana katika jamii kipo. Tushirikiane kwa kuwavumbua hawa watu. Ushaelewa? Unapojua kwamba kuna mtu kafungiwa ndani jirani yako, chunguza ni kwa nini afungiwe na ni nani. Je, inawezekana ni njia mojawapo ya kumsaidia mtu. Tusitaki kila kitu mpaka tushurutishwe. Kuna vitu vingine ni kuamua tu kufanya sisi kama jamii, ushaelewa? Na wala usitake kufanya kitu kwa kusema nitalipwa nini. Kwa nini ulipwe? Unajua kuna vitu vingine nakutana na changamoto ya mtu kwamba nahitaji mtu anisaidie, ushaelewa? Wanakuambia mimi nitapata faida gani? Kwa sababu tu yeye ana jina kubwa, ushaelewa? Kwa hiyo hiki kitu mwisho wa siku kuna watu ambao wanapata tabu nyuma yetu, nyuma ya pazia. Wanahitaji wasaidiwe. Na pia naweza nikapiga kelele hivi ama kutoa mayoyo hivi, kupiga mayoyo hivi, si tu kwa ajili ya serikali tusaidie. Serikali nayo inatakiwa icheze pati yake, ituangalie sisi, ituwezeshe kupata zile dawa. Kama wanavyowapa wagonjwa kifua kikuu, wanapata zile dawa bure.
Wanasema hiyo sasa hauponi. Maana daktari wengine sio ugonjwa fulani bwana, mtu anategemewa labda miaka fulani tutampoteza, hamna kikomo muda wote sasa.
Ya, kama vile nilivyosema mwanzo, nisema hauna tiba. Tiba hauna, lakini zipo dawa ambazo tunazitumia kila siku
Kila siku.
ambazo zinaweza kufanya wewe upate nguvu ya kuamka kesho yake.
Sasa hivi hapa naona unaweza kama mtu ukiona kidonda kidogo unaweza ukatoa ngozi, unawashwa sasa.
Hii inawasha, inauma.
Huyu ni Hajrat, mwathirika wa ugonjwa wa lupus. Ni kitu kipya kabisa ambacho hata mimi nilikuwa sielewi hiyo lupus. Naamini kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, hata wewe ambaye ulikuwa unajua, basi utakuwa umeongeza maarifa zaidi ya ugonjwa huu wa lupus ambao upo Tanzania, na Hajrat ni moja kati ya waathirika. Pole sana na nikutakie kila laheri, na tunashukuru. Kama una lolote labda la mwisho.
Okay, kwa lolote langu la kufungia kabisa, kwanza kwa serikali, ninaiomba sana serikali, nasisitiza, naiomba sana serikali tusaidie. Imefika wakati tunahitaji sana kusaidiwa, tunahitaji kuonekana, tunahitaji kupewa kipaumbele katika mambo tofauti tofauti. Sisi tunaweza, sio kama hatuwezi, tunaweza. Mfano halisia ni mimi hapa mwenyewe. Nasemea hivyo kutokana na taasisi yangu. Taasisi yangu inahitaji wadau wa karibu sana, watu binafsi wanaoweza kutusponsor, watu binafsi ambao wanaweza kutufadhili ili tuweze kuwafikia hao watu, tuweze kufikia jamii husika ya huu ugonjwa, tuweze kutoa hii elimu na kuwasaidia na waathirika wengine pia. Watu wanahitaji sana watusaidie, tunahitaji sana support yenu wananchi wa Tanzania, ndugu zangu. Tafadhali tusiwe nyuma, tuiunge mkono hii taasisi inayoitwa Lupus Awareness Support Foundation, kwa maana hauwezi kujua kesho yake. Unaweza sasa hivi usiwe unaumwa, lakini kumbe ndugu yako ama mtoto yako vyovyote vile akaja akaanza kuumwa. Na pia katika jamii tupendane.
Sasa mtaje namba tena kwa mara mwisho.
0656 30 23 93.
Cha muhimu ni kusubscribe Gangana Info Channel upate story exclusive tofauti tofauti na mpya kabisa ambazo pengine ambazo ulikuwa uzifahamu. Tunashukuru, asante sana. Kila laheri. Sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.